Ningependa kusikia neno kutoka kwake. Karibu sana, uje hapa ukawe na hawa maharusi wetu. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Basi kwa hilo ningeomba nimkaribishe MC ili aende kuendelea. Karibu sana.
Haya, nadhani shughuli ya kwangu ulishaikamilisha, umefanya na majukumu yangu. Asante sana na kushukuru, Mungu akubariki sababu umemwita mchungaji Undole hapa. Basi barikiwa sana wewe pia, pokea upako wa MC uweze kuwa MC wakati mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Habari ya kwako?
Mungu ni mwema, namshukuru.
Unajisikiaje kukaa na maharusi ya miaka 25 iliyopita?
Burudani kabisa na uona uaminifu wa Bwana.
Burudani.
Yeah.
Wewe miaka mingapi wewe kwako?
Mimi na 19.
19. Makofi mengi kwa mchungaji. Lini tunakula keki kwako kama tutakula leo?
Nasubiri na mimi ifike 25.
25 mwezi wa mpaka ifike mchungaji.
Yeah. Yes. Kama miaka 4 nafikiri nayo
Kwani mchungaji miaka 20 ikifika si unaadhimisha tu tunakula keki, mchungaji lazima 25.
wamenionyesha njia 25, kwa hiyo si ndivyo hivyo?
Hii ya kwao. Fanya 20 mwakani hapo tufanye.
Mwakani.
Tukutane hapa tu tukate keki nyingine. Itakuwa vizuri, itapendeza mchungaji.
Mungu akijalia. Tuombe uzima.
Haya basi, mimi nikukaribishe kijiti kikiwa kwako uweze kuendelea na neno la siku ya leo. Karibu sana.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, raha sio raha. Sijasikia. Raha sio raha. Miaka 25 hakika ni kwa uaminifu wa Mungu aliye hai. Baba Mtakatifu, tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako na baraka zako. Tunaomba Mungu wetu na Baba yetu ukaseme na sisi sawa sawa na mapenzi yako e Bwana. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Awali ya yote, nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa fursa ya kuweko hapa ili kuutangaza uaminifu wake. Lakini pili ni washukuru ndugu zangu hawa Mise pamoja na Margaret kwa sababu ya neema ambayo Mungu amewapa kufikisha hiyo miaka 25. Kwa hakika sio mchezo, sio mchezo, ni uaminifu wa Mungu tu. Ni shukuru pia mzee wetu Jengo kwa uratibu wake mzuri. Ni washukuru wote mlioko hapa na wale wanaotuangalia wanaofuatilia kipindi hiki kwa njia ya mitandao. Mungu awabariki sana. Lakini pia ni washukuru wenzangu wote ambao wametangulia kwa vipindi vilivyopita, ambao wamekuwa wakizungumza hapa. Nimekuwa nikifuatilia kwa mbali, wamekuwa wakifanya kazi nzuri. Kwa kweli Mungu awabariki sana sana. Leo mtakumbuka kwamba mada yetu inasema kwamba mambo muhimu yanayoweza kufanya ndoa idumu. Mambo muhimu yanayoweza kufanya ndoa idumu. Na baadaye kidogo nitasisitiza kwenye ule mstari kwenye Biblia, Kumbukumbu la Torati sura ya 7. Unaweza ukasoma kuanzia mstari wa 6, lakini nataka sana ule mstari wa 9 na wa 10. Lakini ukipata muda soma wa 6 mpaka ule wa 11. Ule mstari wa 9 anasema baada ya kwamba ameshasema mambo mengi kule, anasema basi jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu ndiye Mungu. Alafu anaweka semicolon. Anasema ni Mungu mwaminifu. Ni Mungu mwaminifu. Sasa ukiangalia hii title yetu inayosema mambo muhimu yanayoweza kufanya ndoa idumu. Ukitafakari hiyo kwa makini sana, utaona kwamba ina suggest kwamba kuna mambo yanayofanya ndoa isidumu. Kuna mambo yanayofanya ndoa isidumu. Na nini kinatuonyesha kwamba ndoa hazidumu? Yako mambo mengi, lakini moja kati ya jambo linalotuonyesha kwamba ndoa hazidumu ni ile originality, ile hali yenyewe ya Mungu alivyoitengeneza ndoa, kwamba ndoa ni kitu cha kudumu. Kwa hiyo ukiangalia kwenye Marko anasema pale, Marko sura 10 mstari wa 9 I think, anasema kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Maana yake nini? Maana yake ndoa ilikuwa imekusudiwa kuwa kitu cha kudumu na si vinginevyo. Kwa hiyo tunapoona hali ya kutokudumu kwa ndoa, tunajua kwamba tatizo liko, tunajua kwamba kuna shida. Na ziko shida nyingi, lakini mimi nimeiona moja, au hiyo moja ndio nitakayozungumzia leo. Na hiyo shida ninayoiona mimi ni ukosefu wa uaminifu katika maisha ya ndoa. Sasa kama hilo ndiyo tatizo, jambo muhimu ni lipi sasa ili ndoa idumu? Jambo muhimu ni kuzingatia uaminifu katika maisha ya ndoa. Tatizo ni kwamba hakuna uaminifu, ndio maana ndoa zinavunjika, hazidumu. Tufanye nini sasa? Tuwe na uaminifu. Tuwe na uaminifu. Uaminifu ni jambo la msingi linalofanya ndoa idumu. Sasa basi, nikawa naangalia ndoa. Unaweza ukawa na tafsiri nyingi, lakini mimi nikasema tunapoitazama ndoa, ndoa ni makubaliano au ni agano au ni mapatano ya watu wawili wenye jinsi tofauti ambao wamekubaliana waishi kama mume na mke. Sawa sawa, wapendwa wangu. Hayo mapatano, makubaliano, agano. Na kwa sababu hiyo, katika hayo mapatano, katika hilo agano kuna ahadi, kuna ahadi, kuna ahadi ambazo hawa watu wawili wanapeana. Na hizo ahadi zinatunzwa na kitu kinaitwa uaminifu. Hizo ahadi zinatunzwa na kitu kinaitwa uaminifu. Uaminifu haupo, hizo ahadi hazipo. Ahadi hazipo, hakuna ndoa. Na uaminifu unathibitishwa na viapo. Uaminifu unathibitishwa na viapo. Kwa nini unaapa? Unaapa kwa sababu wewe sio mwaminifu. Kwa hiyo unathibitisha pasipo shaka kwamba utakuwa mwaminifu. Ndio maana kule mwingine anasema na hapa anasema Mungu nisaidie. Kwa sababu sisi sio waaminifu, tunataka usaidizi wa Mungu wa kuwa waaminifu ili kuweza kutunza zile ahadi zetu kwenye yale maagano. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakula viapo, tunakula viapo, tunakula viapo kwa sababu tunataka kuwathibitishia wenzetu pasipo shaka kwamba tutakuwa waaminifu. Sasa basi, kwenye maisha haya ya ndoa kuna nyakati au kuna vipindi. Kuna nyakati au kuna vipindi mbalimbali. Kuna vipindi vya raha. Mnapozungumzia raha mnamaanisha unaweza ukawa raha au furaha, unaweza ukawa na cheo, unaweza ukawa una hela, unaweza ukawa tajiri wewe, unaweza ukawa una afya njema, unaweza ukawa mambo ni mwelele mwelele, ni raha, ni raha, ni furaha. Hivyo vipindi viko kwenye maisha ya ndoa. Lakini pia kuna vipindi vya shida, tabu, adha. Hivi ni vipindi unaweza ukapatwa na maradhi, unaweza ukawa huna kazi, unaweza ukawa huna fedha, yani vipindi vya shida, raha, matatizo. Hivyo vipindi vyote au hizo nyakati zinabadilishana tu, zinakuja zinatoka kwenye vipindi vya ndoa. Ndiyo maana Daniel sura ya 2, I think mstari wa 21 anasema Mungu ndiye anayebadilisha majira na nyakati. Zitatoka nyakati za raha, zitakuja nyakati za adha, zitakuja shida, itakuja raha. Yani ni mbadilishano tu, mbadilishano. Na ndio maana hata kwenye Mhubiri 3:1 anasema kwamba kuna wakati wa kulia, kuna wakati wa kucheka, kuna wakati wa kupanda, kuna wakati wa kuvuna, kuna wakati hivyo. Anachomaanisha ni kwamba maisha yetu yanapitia vipindi na nyakati tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vipindi hivi vinakuja. Kwa nini vinakuja? Kwa sababu vinataka kutest uaminifu wako katika lile agano.
Ndio maana zinakuja nyakati za furaha, sio kwa sababu nyingine, lakini nataka kukujaribu kwamba unapokuwa kwenye furaha bado utakuwa mwaminifu. Kuna watu wamewaacha wake zao kwa sababu tu walipandishwa vyeo. Ameingia kwenye nyakati za furaha kwamba sasa pesa imekuwa nyingi, anaona mwanamke alionaye hayuko tena kwenye standard yake, kwa hiyo anatafuta yule wa standard yake. Au mwanamke anaona sasa ndio amekuwa na cheo, watu wanaokutana nao ni wenye hadhi kuliko mme wake, standard imefanya nini? Kwa hiyo anasema huyu sio wa type yangu tena. Raha inamtoa katika uaminifu, matokeo yake ndoa inavunjika. Ndoa inavunjika. Au amekuwa na pesa hivyo, au hivyo tu, amekuwa kwenye nafasi ambayo hajawahi kuwa, kwa hiyo ile raha inamtoa huko. Lakini wengine wamekosa uaminifu kwa sababu ya vipindi vya matatizo. Mwenzake kafukuzwa kazi, amekaa miaka mitano mingapi hana kazi, anasema mimi siwezi kutunza mzigo huu, nenda na zako, mimi naenda na maisha yangu, siwezi. Mahali pengine mtu mwingine mumeo alikuwa mfanya biashara akapata msukosuko akawekwa ndani miezi 6. Mama anafanya kazi vizuri tu serikalini. Baba alipotoka akamwambia, bwana, mimi siwezi kukaa na wewe, wewe ni mzigo, chukua time yako, mimi naondoka na watoto wangu. Vipindi vya shida. Mwingine mtu ameumwa, ameuguza mpaka anasema mimi nimechoka, na ndugu zake wamchukue. Sitaki. Anatestiwa, uaminifu wake unakuwa tested, na anafeli, na anafeli, anafeli. Kwa hiyo vipindi hivyo vinafanya nini? Vinakuja ili kufanya nini? Kututest uaminifu wetu. Sasa basi, kuna wengine siku hizi unajua mafundisho yanainuka ya ajabu ajabu. Kuna watu wengine sasa hivi kwenye viapo wanakataa kusema katika shida na raha. Katika nini? Wanasema nikisema hivyo nitakuwa naleta shida kwenye ndoa yangu, kwa hiyo sitaki. Kwa hiyo yeye kwenye kiapo anasema nini? Katika raha na raha, katika raha na raha. Nataka kusema hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa. It's a false doctrine. Kwa sababu kama ni mtu wa kukiri matatizo, basi Yesu ndo alikuwa wa kwanza. Kama ni kukiri udhaifu, alisema kwamba ulimwenguni kunayo dhiki, iko, jiandaeni, manake mtaipata tu. Msipokiri mtaipata, mmekiri mtaipata, iko. Akasema lakini jipeni moyo, jipeni moyo, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Bwana asifiwe. Mwangalie Ayubu. Ayubu alipatwa na dhiki ya magonjwa, sio kwa sababu alikiri udhaifu, hapana. Ni kwa sababu Mungu alikuwa anajivunia uaminifu wake. Kwa hiyo akaruhusu shetani apeleke magonjwa. Shetani ndio aliyopeleka, lakini aliyeruhusu alikuwa Mungu. Alikuwa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye ndoa ukakataa kabisa kusema katika shida na raha hakuna shida. Ndio ulivyofundishwa na mchungaji wako, sawa. Lakini nakwambia hakuna anayekwepa magonjwa kwenye huu ulimwengu. Hiyo dhiki zitakuja tu, zitakuja tu. Lakini tunachojua Yesu yuko, atatushindia. Kwa hiyo hata ukikataa, ndio maana tunasema hapa katika shida na raha. Maana yake unachosema ni hivi: kama ikitokea dhiki, mimi nakiri kwamba nitakuwa mwaminifu. Kama ikitokea raha, bado mimi nitakuwa mwaminifu. Lakini unaposema tu kwamba katika raha na raha, kwa hiyo ikija kutokea ugonjwa utasema nini? Mimi kwenye ndoa sikukiri kwamba, sikusema kwamba katika ugonjwa, kwa hiyo hiyo mimi hainihusu. Haikai vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na ndio maana kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 35 anasema pale, anasema kwamba ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba? Ni adha, ni shida, ni njaa, ni kukosa nguo. Kama hayo mambo yanaweza kututenganisha na Mungu kweli hayo, unafikiri hayo mambo yanashindwa kututenganisha mimi na mke wangu? Yanaweza. Ndio maana tunakula kiapo kuthibitisha uaminifu wetu kwamba ikitokea hatuna nguo bado mimi nitakuwa mwaminifu. Ikitokea hatuna chakula bado mimi nitakuwa mwaminifu. Ikitokea kwamba mambo hayaendi vizuri bado nitakuwa mwaminifu. Sitaanza kuwa na maneno ya mtaani kwamba mwanaume gani, mwanaume suruali, mwanaume. Hapana, hayo tunawaachia wenyewe. Sisi tunakaa kwenye uaminifu wetu. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa mtu anakuwaje mwaminifu? MC, muda wangu kisha unaniambia. Mimi maana na yoyoma tu. Mtu anakuwaje mwaminifu? Ndugu zangu, uaminifu haujifunzi, haufundishwi kule chuoni. Hakuna.
Haufundishwi chuoni. Utasoma kule Makumira mchungaji wewe, ukimaliza utakuja utakuwa mchungaji, lakini sio mwaminifu, kwa sababu uaminifu haufundishwi chuoni, haufundishwi chuoni. Uaminifu haufundishwi na kungwi. Watakuwekea kitchen party, watakufanyia sijui nini, watakwambia maneno yao, lakini hakuna atakayeweza kukufundisha uaminifu. Uaminifu unafundishwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 9 mpaka wa 10, Mungu anasema hivi: basi sasa jueni ya kwamba Bwana Mungu wenu, Bwana Mungu wenu ndiye Mungu, semicolon, ni Mungu mwaminifu. Alafu anaendelea anasema kwamba ashikae agano na rehema zake kwao wampendao na kuzishika amri zake hata vizazi elfu, naye huwalipa wamchukiao mbele ya uso wao. Hapo kuna mambo mazito sana. Mungu anipe neema niyaseme kwa haraka haraka, kwa haraka haraka. Na ukisoma hii vizuri unaweza ukaona tunapozungumza uaminifu wa Mungu, uaminifu wa Mungu umebeba ni package na mambo mengi kule ndani. Kuna huruma kule ndani, kuna upendo kule ndani, kuna neema kule ndani, kuna rehema kule ndani. Tunaposema Mungu ni mwaminifu, ni mambo ya ajabu, mambo ya ajabu sana. Mambo ya ajabu. Sasa Mungu anaongea maneno haya wana wa Israeli wakiwa wako ng'ambo ya mto Yordan, wanataka kuvuka kwenda Kanaani. Sasa Mungu amewaweka kituo pale, anaongea maksudi kwa sababu anajua kule Kanaani kuna miungu inayoabudiwa kule. Kuna miungu inayoabudiwa. Na hawa watu ni kama amewaona kwamba hawana uaminifu, sio waaminifu. Akiwaacha waende hivyo, wakifika kule, wakikutana na changamoto, wataabudu miungu mingine, watamwacha yeye. Kwa hiyo amewaketisha kitako, kwanza anawapa shule ya uaminifu. Glory be to God. Mimi nakwambia ukiingia kwenye ndoa, kama hujajua kwanza Mungu ni mwaminifu, changamoto utakazokutana nazo huko, mimi nakwambia utafeli. Kitu cha kwanza kabla ya kuingia kwenye ndoa, lazima utambue kwamba Mungu ni mwaminifu, ili Mungu akufundishe uaminifu wake kabla hujaingia, ili unapoingia ukikutana na changamoto unajua kwamba Mungu ni mwaminifu. Kwa hiyo Mungu akaanza kufunua tabia yake yeye. Ujue nikwambie namna hii, Mungu yoyote, Mungu au miungu, huwa ina tabia ya kutaka wale wanaoaabudu wawe na tabia kama za kwao. Miungu yoyote, iwe ya kabila lenu, iwe sijui ya ukoo wenu, ya mahali popote, kama mnaiabudu watahakikisha yani mnakuwa na tabia za kwao. Kama ni chuki, kama ni ulevi, kama nini, watawapa hizo tabia. Na Mungu aliye hai, sisi tunapomwabudu anataka tuwe na tabia ya kwake. Tunakuwa nayo vipi? Anajifunua kwetu kwamba jueni Mungu mnayemwabudu ni Mungu mwaminifu. Ukijua hivyo unaingia kwenye ndoa, na ndoa ni taasisi ya kimungu. Hiyo hali ya kukosa uaminifu wewe umeitoa kwa nani? Kwa nani? Kwa hiyo anaposema maneno haya maana yake nini? Kuna mambo kama matano mangapi hivi, hebu nisikilize kwa makini. Mungu anaposema yeye ndiye Mungu mwaminifu. Jambo ambalo naliona hapa la kwanza ni kwamba anasema kwamba yeye ni mwaminifu kwa sababu uaminifu ni tabia yake. Ukisoma ile mistari ya 6 na ngapi kule, anasema sikuwachagua ninyi kwa sababu mlikuwa wengi. Ninyi kama taifa mlikuwa watu wachache sana, lakini mimi nikawachagua. Sio kwamba mlikuwa watakatifu wazuri, hapana. Mimi tu kwa huruma zangu na rehema zangu niliwachagua. Basi jueni. Kwa hiyo anachosema Mungu ni kwamba uaminifu wake haujashawishiwa na tabia yoyote ya wana wa Israel. Yeye anabaki tu kuwa mwaminifu. Kwanza ni wazuri au wabaya, yeye ni mwaminifu tu. Nataka niseme namna hii, unapoingia kwenye ndoa, usiwe mwaminifu kwa sababu mume wako ana hela. Usiwe mwaminifu kwa sababu mke wako ni mrembo. Huo urembo huo unachuja, huo unachuja. Hata bibi unayemuona alikuwa kama wewe tu, alikuwa kama wewe, lakini leo ni bibi. Unachuja huo, unachuja. Kwa hiyo kama mnapiga makofi kwa Yesu, pigeni vizuri basi. Msimbanie banie Yesu Kristo.
Kwa hiyo kama yani uaminifu ni tabia ambayo haiji kwa sababu yoyote ile. Ndio maana wanawake waliolewa wangekuwa wanajua mambo haya, kila asubuhi angeamka kusema, "Mme wangu, nakushukuru kwa sababu ulinichagua. Ni uaminifu wako tu. Nashukuru, sio kwa sababu mimi ni mrembo, sio kwa sababu mimi nina tabia nzuri. Uliwaona wengi lakini ulinichagua." Bwana Yesu asifiwe. Alikuchagua, alikuchagua. Ndio Mungu anachosema, niliwachagua sio kwa sababu ya uzuri wowote na uzuri wowote. Manake kama uaminifu wako ni kwa sababu ya pesa, pesa ikiisha hiyo ndoa haipo tena. Kwa hiyo uaminifu uwe ni tabia ambayo hailetwi na kitu, ni tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo la pili ninaloliona hapa ni kwamba anasema yeye ni Mungu anayeshika maagano. Huwezi kuwa mwaminifu kama ushiki maagano. Maana yake anachosema ni nini? Anatekeleza, anasimamia kile ambacho amekiahidi au amekisema. Ni wangapi leo kwenye ndoa anasema hiki, kesho anafanya kile? Hashiki maagano, hashiki maagano. Wewe sio mwaminifu. Mtu mwaminifu anashika agano lake, anashika alichokisema, atafanya, atatimiza, ataahidi, sio kwa sababu nyingine yoyote, kwa sababu yeye ni mwaminifu. Na uaminifu, narudia tena, haufundishwi chuoni, University of Dar es Salaam hakuna, huwezi. Utafundishwa uhasibu, ukitoka pale utakuwa mhasibu mwizi. Utafundishwa sijui nini, utakuwa corrupt, kwa sababu chuo kile hakifundishi uaminifu, hakifundishi uaminifu. Uaminifu unafundishwa na Mungu mwenyewe. Glory be to God. Hallelujah. Hallelujah. Anasema anashika. Jambo la tatu ninaloliona pale, anasema yeye anashika rehema, rehema, rehema. Anashika rehema. Biblia inasema kwenye Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka 24 pale, anasema ni huruma zake Mungu kwamba hatuangamii, kwa sababu rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi, na uaminifu wake ni mkubwa sana. Rehema zake hazikomi, manake kila ikifika asubuhi anafuta makosa yetu. Ikifika asubuhi anafuta makosa yetu. Ikifika asubuhi anafuta. Kwa nini? Kwa sababu yeye ni mwaminifu. Wewe umeingia kwenye ndoa, badala ya kufuta una rekodi, baba jana alifanya hiki, juzi akafanya hiki, kesho kutwa akafanya hiki. Yaani una rekodi. Wewe sio mwaminifu, sio mwaminifu. Mtu mwaminifu anafuta mabaya, anafuta. Ndio maana ndoa hazidumu. Kwa nini? Kwa sababu sisi tuna keep records. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hazidumu. Sasa unaona Mungu kwamba uaminifu wake ni mkubwa kuliko makosa. Ndio maana kosa likija anafuta. Kosa likija analishughulikia, anafuta. Sisi makosa ni makubwa kuliko uaminifu. Ndio maana makosa yakija unaacha mke kwa sababu hakuna uaminifu. Kosa likija unatukana mume kwa sababu huna uaminifu. Hakuna rehema, hakuna rehema. Mtu mwaminifu ni mtu aliyejaa rehema. Atatatua tatizo kwa rehema nyingi. Asante sana, muda umeisha. Bwana asifiwe sana. Asante. Jambo la tatu, la nne, ninaona pale ulinzi wa Mungu aliye hai. Ulinzi wa Mungu. Anasema kwamba yeye anashughulika na wale wamchukiao. Maana yake anatoa ulinzi wa kutosha. Maana yake kama watu wanamchukia Mungu, maana yake hao wanaomchukia Mungu wanaweza wakachukia wale wanaompenda Mungu. Kwa hiyo kwenye ndoa wako watu wanaomchukia mke wako, wako watu wanaomchukia mume wako. Wewe unafanya nini kumprotect mkeo? Unafanya nini? Lakini ndio na wewe unashadadia kuongeza chuki. Kwa huwezi kudumu namna hiyo. Lazima sio umprotect kwa mabaya, umsaishe anapokosea, lakini uhakikishe unamlinda. Huo ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiangalia sasa maisha ya ndugu zangu miaka 25.
Nataka kuguess kwamba wanakaa wanatafakari, walipokuwa wamepita wamelala na njaa, walipokuwa hawana mavazi, watu walipokuwa wanawasema vibaya, labda wakimtaka Mise aachane na huyo mwanamke, labda wakimtaka Margaret aachane na huyo baba, hizo hali ya kukosa fedha na nini wamepita, lakini bado waliuona uaminifu wa Mungu. Na ndio maana leo wanapouona uaminifu wa Mungu, wanakuwa wao waaminifu. Jumapili wanaenda kumtolea Mungu sadaka ya shukurani. Huo uaminifu wameutoa wapi? Ni kwa sababu wamejifunza kwa Mungu kwamba mpaka leo wao kufika hapa, ni huruma za Mungu tu, ni huruma za Mungu tu, ni huruma za Mungu tu. Sio kwa sababu wao ni wajanja sana, sio kwa sababu wao ni watakatifu sana. Mungu amewahurumia. Napenda ule wimbo unapomalizia, Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa sana, sikustahili jambo hili, nimelipata bure tu. Come on. Sasa najua haya yote. Margaret, sasa najua haya yote. Nasema ni huru, ni huruma tu kaka yangu na dada yangu. Yes, nasema ni huruma tu. Uko kule umekaa, mshangilie Bwana vizuri kwa makofi. Nataka nikukumbushe tena, ni huruma za Mungu tu ndio maana uko. Ni huruma za Mungu na uaminifu wake. Bwana asifiwe sana. Mungu awabariki sana.
Makofi mengi tena mengi mengi zaidi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Mchungaji Undole. Baba ubarikiwe sana. Sasa sababu umesema miaka 20 hadi ufike miaka 25, ya kwangu ina mwezi mmoja na wiki moja. Sasa ili tufike hiyo 25 hiyo, takiwa mniombee sana mimi na mke wangu tuwe na maisha marefu, ili hii miaka 24 miezi 11 na wiki 3 tuweze kuwa hapa, tuweze kusherekea, tukate keki nyingine, na mimi nikisherekea kwangu. Hata pia nitakuwa mzee una mvimvi, mimi wewe unazo, mimi nitakuwa sina bado. Tutakuwa bado kijana kama nilivyo hivi leo. Wakati huu tafadhali sasa, mchungaji Undole, tena nikukaribishe kwa ajili ya maombi kwa ajili ya ndoa zetu. Bayana ya kwangu uiombe sana ili miaka 25 nami nifike.
Sawa.
Haya jamani, wakati wa maombi kwa ajili ya ndoa zetu. Karibu sana mtumishi.
Basi tuombe. Naweza kukaa tu, niache mimi nisimame mwenyewe. Baba, katika jina la Bwana wetu mpendwa Yesu Kristo, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunatambua uaminifu wako e Bwana. Tunatangaza uaminifu wako wakati huu wa usiku kama Zaburi inavyosema. Asubuhi tunatangaza rehema zako, na usiku wa leo mahali hapa Bwana tunatangaza uaminifu wako. Kwanza kwa ajili ya ndugu zetu hao ambao wamefikisha miaka 25. Oh Mungu, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu. Wako wengine wametimiza miaka 20, wengine 19, wengine 18, wengine 10, wengine 5, wengine mwezi, wengine miaka miwili, moja. Bwana wa mabwana, ni kwa sababu wewe ni mwaminifu Jehova. Asante kwa sababu ndoa ni taasisi ya kimungu. Asante kwa sababu ndoa imebeba, e Bwana mabwana, jambo la kimungu. Baba mtakatifu, tunakiri kwamba sisi sio waaminifu isipokuwa tumejifunza uaminifu kutoka kwako e Bwana. Ndoa zetu zinapita kwenye misukosuko na zingine hata kuvunjika e Bwana. Tunakosa kuiona furaha uliyoikusudia, tunakosa kuiona amani uliyokusudia, tunakosa kuiona ladha uliyokusudia. O Mungu, kwa sababu ya kukosa uaminifu wetu e Bwana, nani atakayetuwezesha sisi kuwa waaminifu ili tutembee kwenye mapenzi yako? Hayuko Mungu mwingine isipokuwa ni wewe. Sifa yako ya uaminifu ni sifa inayokutofautisha na miungu yote e Bwana, ya makabila yetu, ya ya koo zetu e Bwana. Hakuna Mungu aliye mwaminifu isipokuwa ni wewe. Tunapotangaza uaminifu wako jioni ya leo, tunaomba e Bwana mabwana, ukalete shwari kuu kwenye ndoa zetu e Bwana, ukamtengeneze mama yule, dada yule akapate kuwa mwaminifu e Bwana, ukamtengeneze mwanaume yule, mvulana yule akapate kuwa mwaminifu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Shetani e Bwana mabwana siku zote anatufunga macho na fikra zetu tusiuone uaminifu wako, kwa sababu yeye amekusudia mabaya siku zote kwenye ndoa zetu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, ninasimama kinyume na nguvu za giza kwa damu ya mwana kondoo zinazosababisha kuvunjika kwa uaminifu na kuharibu kusudi lako kwenye maisha yetu ya ndoa. Kwa damu ya mwana kondoo, majini mahaba na mapepo yanayovunja ndoa, katika jina la Yesu, toka kwa damu ya mwana kondoo. Achilia kila familia iliyowakilishwa mahali hapa kwa damu ya mwana kondoo. Ninatamka uaminifu wako juu ya ndoa za watu wako. Natamka nguvu zako e Bwana juu ya ndoa za watu wako. Baba, hatuko mahali hapa kwa hasara, hatuko mahali hapa kwa ajili ya kufurahi tu. Tuko mahali hapa kwa sababu tunatambua wewe ni Mungu mwaminifu e Bwana. Ndoa zilizofungwa kwenye madhabahu yako, oh Mungu, usiziache kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama wanatofautiana, wewe ni Mungu unayeleta amani katikati ya watu waliotofautiana. Mungu, tumekutumainia wewe na uaminifu wako e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ponya ndoa zetu, ponya maisha yetu, ponya kwa damu ya mwana kondoo. Kipekee Bwana namuweka Mise na mke wake Margaret, ambao wao ndio wametufanya tuwe hapa e Bwana kwa wingi wa neema yako. Bariki huduma yao, bariki utumishi wao, bariki e Bwana mabwana hatua zao, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kushukuru, amen.
Makofi mengi tafadhali. Na mimi namalizia.